Jamani, mwambieni Samia kinyakinya kwamba mimi nipo, nitamvunja na nitampasua na nitamwonyesha kilichokataza kuku kukojoa. Kuku anakunya tu akojoage, anakunyaga kumwa mko ne mafi. Nitakufundisha wewe Samia. Haya wapenzi wangu, tunaenda kuangalia fataki. Fataki zinapigwa pigwa huko, nitawekea live. Napendeni sana, lakini mwambie hivi nimejiweka ngangali, nikimkamata Samia namvunja, namkoroga, namnyerambisha kumamake. Naenda kuangalia fataki kubabake. Nikisema nawakilisha namaanisha. Nikisema nawakilisha namaanisha. Gusa hapa nikupasue kumanina. Samia kumanyoko. Kuna choko mmoja amechukua video yangu akaweka kwenye peji yake, sio mmoja tu. Alafu anawaambia kwamba mnitagi. Mbona yeye hajanitagi, ananiogopa nini? Huyo toko simpe airtime. Anasema kwamba sijui video zinaishi. Hizo video tunaongea ziishi miaka mpaka Mwenyezi Mungu anakuja tunamuona hivi. Unatukana wakubwa, si unafanya nini? Unafanya nini? Wewe choko, koma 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 koma. Koma kama ulivyokoma kwenye kinembe cha mamako wakati kinatepeta kinakuzaa wewe choko mweusi. Nimepata taarifa zako unapumuliwa. Nimepata taarifa zako unapumuliwa. Kwa hiyo usivuke line. Kamfundishe huyo choko mwenzio anayekuwa na kufira kwenye mkundu wako baridi usiodinda. Video zangu mimi na msemo huyo malaya mbovu Samia ninamaanisha. Kwa hiyo kama unaona kwamba ni mamako mzazi amekutoa kumani, nenda kafirane naye. Nasema tena, video ninaongea ziishi mpaka Mwenyezi Mungu anakuja, kwamba ni rais mpumbavu mjinga Samia wa kwanza na ambaye hakuna Mtanzania hata mmoja anayemkubali, na ndio malaya wa kwanza kutombwa na kila kiongozi wa juu kwa ajili ya kupata cheo, na ni malaya mbovu Samia ambaye amefanya utaratibu akamuua mheshimiwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli akiwa yeye pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa wewe choko, kama tafuta sema kupumulia, waambie wanaokupumulia waendelee kupumulia vizuri. Koma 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 koma. Hata hapo Japani kuliko South Africa. Wewe unafananisha nchi ya kwanza na South Africa, tena Africa. Hii nchi ina G7 ambao ni nchi saba peke yake, ambao hata G20 hata ya South Africa haipo. Kwa hiyo nakuomba ukomanzike, ukome, ukome, ukome. Eti Japani ni kama hapo South Africa, sijui Tanzania iliyochangamka. Msiwe mnaweza kusikia machoko, afu hiyo choko aliwaambia kwamba mnitagi. Mwambie yeye ameogopa nini kunitagi? Ameogopa nini kunitagi? Yes, ndo kanipost. Halafu anaambia kwamba mtagini aweze kujiona. Wewe choko, koma. Kama ulivyokoma kinembe cha mamako, nakwambia tena. Yaani mimi mtu usivuke line yangu hapa. Ninataka nikutaje jina, sikupi ya time msenge baridi wewe. Unatafuta sema kupumlia, una followers 2000, kumara mambo kwa mbele ya safari. Wa Tanzania, huyo choko mwambieni kama anajiamini na nitagi mimi mwenyewe, yeye mwenyewe amenipost. Alafu anaambia kwamba kuna mtu mumtagi. Wewe unakimbia nini? Acha kuwapelekesha pelekesha followers wangu kuambia kama nitagi. Umeniposti msenge baridi, nitagi wewe mwenyewe uliyeniposti. Kumara nyoko zako. Eti viongozi, viongozi mayasi. Kuna kiongozi hapo? Huyo Samia ni kiongozi au ni kikojozi? Kumara mamako kwenda mbele ya safari. Na wewe Samia ukawa unapumlia, tumeshasema hatukutaki. Tanzania hatuna rais kama wewe. Choko mmoja baridi, malaya mchafu kabisa. Kwenda huko. Tieni Samia katika serikali. Amepitia nani vyeo vingapi? Kila cheo anachopata anatoa chini, anapandishwa. Alikuwa sijui nini, anapandishwa. Anatoa K kwa bosi. Ndio maana nawaambia jamani, K ziheshimiwe. Sometimes mkifikiria K ziheshimiwe, kuma. Kitu kinachoitwa kuma ni cha kuheshimu. Lakini kitu kinachoitwa mwanamke ni wa kumuogopa kama ukoma. Mwanamke anakumaliza na cheka hivi. Ndivyo alivyofanya Samia.
Alikuwa karibu na ile ilikuwa ni mbaya sana marehemu Magufuli kumweka karibu mwanamke, kwa sababu angetakiwa afikirie kila cheo amechokipata Samia. Anapigwa pumpu, anapandishwa, anapigwa pumpu, alafu anapenda kuchukua madosi, anagawa, anapandishwa, anagawa. Mabosi, acheni kuchukua kena kupandisha watu vyeo, mtakuwa mnakufa kabla ya siku zenu jamani. Nina imani Magufuli hakuwahi hata kumtia kidole cha matako, kwa vile yeye alikuwa anamtaka, akaona huyu mtu si anitaki, najaribu kujipendekeza si hataki. Bwanake Kikwete akampa mbinu Samia, mkamlaza hospitali, hata mke wake kumuona, watoto wake, mpaka amekufa, mpaka watoto wengine wamejulia kifo chake mtandaoni. Na ni rais wa nchi, yani rais wa nchi ambao ni baba yao. Jamani, nyewe wenye vyeo mjaribu kuweka watoto wenu karibu kila kinachofanyika. Inaumiza. Kifo cha Magufuli kimetoa funzo hata kifo cha Mkapa. Yaani yeye anaua wale wa juu tu, Kikwete hivyo hivyo. Na ndicho Kikwete alichokichukua anafanya, kuwa karibu na rais na kuwa rais namba moja kwa Tanzania, tena rudi kuwa rais tena kama hivyo alivyo rais sasa hivi, aanze kuzunguka kuzunguka, si unajua.
No reform, Bila mabadiliko Bila mabadiliko Mama Samia, kazi unayo.
No election. hakuna uchaguzi. hakuna uchaguzi.
Masela wanasema no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Jinsi gani?
Ndiyo. Kazi unayo.
Jinsi gani yani?
Utachagua Kizimkazi au Dar es Salaam.
Jinsi gani?
Kazi unayo.
Kazi unao mixer job.
No reform No election.
kwa heshima.
No reform.
Na itazama tarehe 29 ya mwezi Oktoba. Tarehe 29 ya mwezi Oktoba ni siku ambayo Tanzania itakuwa inafanya uchaguzi wake, kuchagua viongozi wa ngazi zote. Na nikiangalia tu majority ya Watanzania kiukweli wana hasira, yani alifichiki hilo jambo. Hata mngejaribu kuleta siasa na kusema oh, majority wanampenda nani hawampendi nani, lakini Watanzania wana hasira, na wana hasira sio kidogo, wana hasira sana. Na hili utaliona kila unaposikia askari polisi wamepata ajali, watu wanasherehekea, wanatukana matusi, mara sijui nani amekufa, watu wanaingia mtaani wanashangilia kifo chake. Hii ni kuonyesha Watanzania wana hasira. Kataeni, kubalini hilo. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, najua kwamba Gwajima na makanisa zaidi ya 2000 na kitu, na makanisa yake yamefungwa sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kama mimi ni mshirika wa Gwajima, mimi na ndugu zangu na jamaa zangu na familia yangu wote, tarehe 29 hatuendi kwenye uchaguzi. Na kumpigia kura nani sasa? Haya, twende kwa Chadema na no reform no election. Chadema ina wafuasi wangapi Tanzania? Maelfu. Na wote wamehamasishwa kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Na maana tarehe 29 Oktoba hawa watu hakuna mahali wanaenda. Njoo Kanisa Katoliki. Kanisa Katoliki ndio linaloongoza Tanzania kuwa na majority ya Wakristo. Maana kama Tanzania kuna Wakristo milioni 50, basi zaidi ya milioni 30 ni Wakatoliki. Kwa Kanisa Katoliki la majority ya Wakristo Tanzania. Katibu wao wa baraza la maaskofu alipigwa. Na hivi ninavyoongea hapa wako kwenye novena wanasali. Wakimaliza novena, nyinyi ambao mjui, mimi nimekuwa kanisa Katoliki najua ukisikia novena inapigwa unajua kuna uamuzi mgumu unaenda kutoka. Wakimaliza novena Tutasikia kinachofuata baada ya novena. Kwa hiyo kama na Wakatoliki nao, hypothetically speaking, watakuja na sera kwamba hatuendi kwenye uchaguzi tarehe 29 Oktoba. Najiuliza swali, tarehe 29 Oktoba nani atakuwa kituoni? Kwa sababu uwe na uhakika tu, kwanza si tu hawataenda kupiga kura hawa Wakatoliki, hata kama wakichaguliwa kwenda kusimamia uchaguzi hawataenda, kwa sababu ukionekana wewe Mkatoliki umeenda kusimamia tu uchaguzi, kusimamia si masanduku ya kura, unaweza ukatengwa na kanisa Katoliki. Na mnajua walivyokuwa na sheria ngumu sana Wakatoliki, wanakutenga kanisani, piga chini kabisa, mna kushiriki ekaristi, mna kushiriki chochote. Nani yuko tayari kutengwa na kanisa lake? Tuweke pembeni Wakatoliki, tuje kwa ndugu na familia za watu ambao ndugu zao walitekwa na wengine wameuawa. Kwa mfano familia ya Mzee Kibao, hypothetically speaking, na wote ambao waliguswa na ule msiba, na wote ambao ule msiba uliwakwaza sana, tena baada ya kumsikia kiongozi mkubwa kabisa wa nchi anasema kwa wepesi kabisa amekufa Kibao, mtu mmoja tu. Yaani kana kwamba huyu mtu ni ng'ombe aliyekufa hapo, ni mbuzi asiyekuwa na thamani. Najiuliza mimi watu, kwa nini hamumshauri vizuri mama nyinyi? What are you guys doing? Yaani kweli nyinyi mmeshindwa kumshauri mama hata aigize, aje tu kwenye public aigize, aseme oh, kifo cha huyu mzee kimenisononesha sana, mimi kama rais kimeniumiza. Memuua huyu mzee na familia na watoto. Kwa maigizo tu jamani. Hivi ni kweli anashindwa hadi kuigiza? Nauliza swali. Hivi haya makundi yote ambayo nimeyataja hapa, tarehe 29 Oktoba wakiamua wakae nyumbani, hali itakuwaje kwenye vituo vya kupigia kura? Wote waamue kwamba hakuna mahali tunaenda, kaa nyumbani. Nauliza swali, hali itakuwaje kwenye vituo vya kupigia kura? Haya ni mawazo yangu tu mimi, na mimi nina uhuru wa kutoa mawazo yangu bila kuvunja sheria ya nchi.
Hii kazi ya ubunge hii inabidi tupunguze mshahara ya wabunge. Tupunguze privilege za wabunge. Haiwezekani. Nimeona huyu jamaa, sijui nani, amegombea ubunge Kigamboni, kakatwa. Spika Ndugai amefariki, kaenda kugombea Kongwa, naye kakatwa. Sasa kwani hiyo kazi ya ubunge ina nini? Maana ni kiongozi huyu jamaa, nadhani ni kiongozi Yanga pale. Hiyo kazi ya ubunge ni ina mshahara mkubwa au ina privilege gani? Kweli ni kutetea, sababu kazi ya ubunge ni kutetea masuala ya wananchi pale unakotokea. Sasa wewe umekatwa Kigamboni, ghafla umeenda kuwa mwananchi wa Kongwa. Kwa hiyo Kongwa unapajua? Kigamboni unapajua? Sasa si ni mambo mabaya sana. Na watu sasa ubunge imekuwa ni kama kazi ya ni prestige, yani kazi ya sasa hii ndio kila mtu anaitaka. Tunaharibu nchi. Hao watu wanaoenda bungeni hawaendi kutetea maslahi ya watu, na wahakikishia. Hao watu ambao wanatafuta ubunge kwa punda afe mzigo ufike. Yaani kwamba iliweje mani mtu apate ubunge by any means. Hawaendi kutetea maslahi ya wananchi. Wanaenda kutetea biashara zao, kazi zao. Sasa tunaharibu taifa. Tunategemea bunge ndio chombo cha kusimamia masuala ya nchi, masuala ya maendeleo ya maskini. Hao watu wataenda kusimamia mambo ya maskini hao. Sasa tutakuwa na nchi ya ajabu. Mtu anakosa ubunge huku, unaenda kutokea huku. Umeenda umekuwa sijui umekuwa kiongozi wapi, mkuu wa mkoa wapi, siku mbili unataka ubunge. Unataka ubunge wewe, unataka kusimamia mambo ya nchi kweli? Tunakuwa na nchi ya ajabu namna hii. Huu bunge unatakiwa kupunguza privilege zote, zote. Ubakie na mshahara pale kama wa mwalimu wa primary school. Ndio tutajua kwamba kweli wewe unataka kusimamia maslahi ya watu au unaenda pale kufanya biashara. Kama unataka kufanya biashara, fanya biashara kwenye mambo mengine, sio mambo ya ubunge. Ubunge ni masuala ya kusimamia masuala ya wananchi, maendeleo ya nchi. Nimeshangaa sana ukiwa kwenye mitandao, sijui nani huyu afu ni engineer mwenzangu. Mimi pia ni engineer. Kama engineer gani? Engineer kweli wewe? Engineer umesoma wapi wewe?
No reform, no election. No reform, no election. Chama ni Chadema. Chama ni Chadema. Alafu watu wa Chadema nataka t-shirts. Nataka t-shirts za chama Chadema. Nataka hizo ma t-shirts. Mimi niko Nairobi.
Niko Nairobi, mniwekee ma t-shirts kwa gari zikuje, zikuje, mtaziona nikivaa. Sasa chama ni Chadema, wale viongozi wote wa chama Chadema. Mi niko Nairobi, ni mtu wa Chadema damu, lazima Tundu Lissu aondolewe, lazima achiliwe. Na hiyo Tanzania kama bado wataleta shida, hiyo chama cha CCM, hiyo chama ya nyanya huyo, tutamtoa mbio hapo TZ mbaya sana. Bado tunajipanga. Asanteni sana.
Gwajima, unasema kwamba kama serikali haitofungua makanisa mpaka ifikapo tarehe 24, 25 utatoa siri. Siri gani za nchi ulizonazo? Labda utatoa siri ya Huba.
Kwa ushawishi alionao Gwajima, mimi namshauri Gwajima aanzishe chama cha siasa. Yes, aanzishe chama cha siasa kwa sababu idea zake zinatakiwa ziwe na chama chake na atapata wafuasi wengi sana. Hata mimi profesa naweza kuwa mfuasi wake. Hata mimi naweza kanipa kazi pale ya kuandaa mafaili. Kwa hiyo Gwajima usiogope, anzisha chama cha siasa. Wafuasi unao na tunahitaji different ideas. Sasa ukiwa na different ideas kwa the same party, kusurvive inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo ukianzisha chama cha siasa naamini utapata wafuasi wengi. Hata mimi profesa naweza nikapata kazi hapo ya kuwa mfuasi wako, kufanya mafaili, kuandaa mafaili, madocument na nini, kukata watu majina.
Kwa kutumia akili ya kawaida tu na kutumia akili ya kuangalia, utagundua kama haya matukio yapo arranged, yapo kwenye mpangilio wa kimkakati kweli kweli. Jana ilikuwa press ya Gwajima, na Gwajima aliongea vitu vingi sana, ikiwemo pia jambo la msingi kwamba ikiwezekana Tundu Lissu aachiwe, lakini mwisho wa yote akashauri kwamba anaomba kanisa lake lifunguliwe na anaomba Watanzania na hawa Chadema wapewe minimal reform ili waingie kwenye uchaguzi then wapigwe. Mimi nikwambie tu kwanza Gwajima, kabla sijaendelea, kwamba Watanzania hatutaki reform kwa ajili ya Chadema waingie tu kwenye uchaguzi. Tunataka reform ili tupate viongozi tunaowataka hata kama wanatoka kwenye vyama vingine. Cha pili, leo nimeona tena Mpina yuko Mwanza. Jana Gwajima, leo Mpina yuko Mwanza tena Kisesa, sehemu ambayo anapendwa na watu, na imani tukio hili kwa namna yoyote lazima litaenda viral mtandaoni. Maana yake haya matukio mawili mfululizo. Na kesho ama kesho kutwa utamuona Polepole anakuja hapa na yeye na stori zake na kuendelea kutuambia kwamba baada ya muda nitasema, nitasema. Gwajima, Polepole na Mpina, mimi nawaambieni ukweli, hamtatutoa kwenye focus yetu ya kudai reform za hapa nchini ili tupate viongozi tunaowataka. Kama kweli una nia na dhamira ya dhati na haki, hakuna haja ya kutaka kuzidumaza akili za Watanzania kwa siku 10. Yaani unataka utake mind zetu kwa siku 10 tukusubirie kwamba wewe unakuja kusema, na ulishawahi kusema hivi kwamba nitaongea moshi utavuka na hakuna mtu atafumbua macho. Hizi ni kauli ambazo tumezizoea na tunajua unafanya hivyo ili kuendelea kuuvuta huu muda. Huu ni mpango madhubuti na ni mkakati wa kufifisha upinzani wa kweli ambao huko mtandaoni.